Zimesalia takriban wiki mbili kabla Disemba 20 mwaka huu ambapo Wakongomani watapiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa rais na wabunge. Joto limepanda na mikutano ya kisiasa inatawala kila mahali. Washindani wakuu wa Rais Felix Tshisekedi, Moise Katumbi na Martin Fayulu wameweka kambi katika eneo la mashariki ya Kongo. Hili ni eneo linalofahamika kwa uungwaji mkono mdogo kwa chama tawala. Wanachotaka wananchi hawa ni amani ya kudumu ambayo imetoweka hapa kwa takriban miongo miwili sasa. Moise Katumbi anawaahidi wananchi wa mashariki mwa Kongo kwamba ataunda jeshi imara lenye askari wanaolipwa mishahara mizuri na kwa wakati ili waweze kulinda wananchi na rasilimali za taifa lao. Fayulu anasema huu ni wakati pekee kwa wakazi wa mashariki ya Kongo kuamua kama wanataka kubaki na serikali inayoshindwa kuwalinda au kuweka serikali itakayohakikishia usalama wa kudumu na maendeleo ya uhakika. Jijini Kinshasa, Rais Felix Tshisekedi anawaambia wafuasi wake kwamba tatizo la kukosekana kwa amani mashariki mwa Kongo linasababishwa na maadui wa taifa hilo na kwamba endapo ataaminiwa na Wakongo na kupewa nafasi nyingine atatafuta ufumbuzi wa kudumu wa amani eneo hilo. Wananchi wanawasikiliza viongozi hao, wanaomba kura zao wakati muda wa kufanya maamuzi ukiwa unasogea. Wakazi wa Kinshasa humwambia mtu anapitia wakati mgumu, bon courage, yaani awe mwenye uimara. Huu ni wakati wa kuwa imara kwa wanaosaka madaraka na wapiga kura. Ezekiel Kamwaga, Azam News.